Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Serikali ya Marekani ambayo inaongozwa na Rais Donald Trump wameweza kutoa vitisho vikali katika taifa la Kenya. Katika kanda hii tutakuwa tunachanganua vitisho hizi ni za nini na kwa sababu ama sababu ni zipi ambazo ziliweza kuchangia haya yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi ile kuna alama ya kidola hapa chini mwa kanda, ukipenda kitufe cha kupenda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, hauna haja ya kubonyeza tena, ila tu nashukuru huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha bado hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification pindi tu tunapoweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Kulingana na gazeti la kenyans.co.ke liliweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba US threatens to cut funding for Kenya led Haiti mission over UN reforms dispute. Gazeti hili likaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba the United States has warned that it might cut its funding for the Kenyan-led multinational security support mission in Haiti if the United Nations Security Council rejects proposals for the mission's restructuring and expansion. Sasa hivi vile tunajua serikali ya Kenya kupitia Rais William Ruto waliweza kupeana maafisa wa polisi kuelekea taifa lile la Haiti ili kuleta utulivu, kwa sababu hakuna amani kule katika taifa la Haiti. Kwa hivyo askari wa Kenya wako katika taifa la Haiti, ingawa kufikia sasa watu watatu wameaga dunia, ukipenda askari watatu ambao waliweza kuthibitishwa na Rais William Ruto, kwa sababu kuna mkutano wa umoja ama mkutano mkuu wa umoja wa kimataifa ambao unaendelea katika makao makuu ya UN kule New York, Marekani. Sasa vitisho hizi ambazo zimetolewa katika taifa la Kenya ni za aina gani? Serikali ya Rais wa taifa la Marekani Donald Trump kupitia mwakilishi wa taifa hilo nchini Haiti kwa jina Henry Huster ameweza kukiri kwamba kufikia Disemba mwaka huu serikali ya Trump inaenda kukatisha ufadhili ambao unatolewa ama msaada ambao unatolewa katika operesheni hii ambayo inaendelea kule Haiti. Sasa tunajiuliza, mbona Marekani inatoa vitisho za kukatisha ufadhili ambao unasaidia operesheni ambayo inaendeshwa na taifa la Kenya kule Haiti kuleta utulivu? Kulingana nao, wanasema ya kwamba Marekani itakatisha msaada wao kwa jukumu la Kenya kuongoza Haiti kuhusu mzozo wa marekebisho ya Umoja wa Mataifa. Namba 2, kulingana nao wanasema ya kwamba watakatisha ikiwa baraza la Umoja wa Mataifa litakataa mapendekezo ya marekebisho na upanuzi wa jukumu hilo. Sasa nataka tuchanganue kwa undani ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Vile tunajua mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA unaendelea kule Marekani katika makao makuu ya UN.
Ni kipi ambacho kiliweza kuzungumzwa na Rais wa Kenya William Ruto? Number 1, Ruto aliweza kutangaza hadharani kwa mkutano huo na kusema ya kwamba huduma ama katika baraza lile ambalo linatoa uamuzi, akasema lazima penye imefika Afrika nzima lazima ikabidhiwe viti za kudumu, permanent positions, penye uamuzi unatolewa kwa meza, haswa wakati maamuzi ya usalama yanatolewa. Tusikize.
We are being very modest because we are understanding. We have said Africa must have, at the minimum, 2 permanent seats at the Security Council. But Africa, a continent of 1.2 billion people, finds itself disadvantaged by the current configuration of the UN Security Council, a configuration that was established 80 years ago. But the world has since changed tremendously. We all know.
Kumaanisha Rais William Ruto aliweza kutangaza hadharani penye imefika Afrika haiwezi kutumika tena, lazima wakae kwa meza wakati maamuzi yanatolewa, kwa sababu haiwezekani katika bara la Afrika kwa mataifa 58 hakuna mwakilishi wao katika maamuzi yale ambayo yanatolewa katika meza kule juu. Namba 2, Rais William Ruto aliweza kutangaza hadharani na kusema ya kwamba wakati operation hii ilikuwa inaendelea ama inaanzishwa kule Haiti, jambo ambalo liliweza kupeleka ama kupelekea serikali ya Rais William Ruto kutumana maafisa wa polisi kule Haiti, serikali ya Donald Trump kule Marekani iliweza kutoa magari ya zamani ili kusaidia operesheni ile kule Haiti, na yalikuwa yanaharibika kila wakati, jambo ambalo liliweza kuleta hatari kubwa kwa maafisa wa polisi wakati walikuwa wanatoa huduma za operesheni kule Haiti. Tusikize what President William Ruto said during UNGA meeting in New York, USA.
The United States, they did make available logistics, vehicles, but unfortunately most of the vehicles were second-hand vehicles and therefore they broke down a lot many times. In fact, it put our personnel in great danger when they broke down in very dangerous places. That we have been operating at a 40% capacity.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Sasa tunajiuliza, kwa sababu Ruto aliweza kutangaza haya yote, huenda hili ndio liliweza kusababisha serikali ya Donald Trump kutoa vitisho kwamba kufikia Disemba watakatisha msaada wao katika operesheni ile ambayo inaendelea katika taifa lile la Haiti. Hilo ndio swali tunajiuliza. Lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Rais William Ruto amefanya kazi nzuri kwa kuzungumza kama Mwafrika, kwa kuzungumza kuhakikisha Afrika imefika wakati Afrika hastahili kutumika tena haswa na mataifa mengine duniani. Kazi nzuri Rais William Ruto. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. I'm requesting, if you have not subscribed and you are watching at the moment, I'm requesting you to consider subscribing by hitting or smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment I produce or upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.